Ni aje bro?
Bomba bomba mzee.
Akili the Brain, ukitaja miaka ya nyuma ulikuwa ni mtu fulani ambao unatengeneza biti za Kihindi lakini kibongo flavor zaidi. Kwa nini hapa katikati ukaamua kuchili zaidi?
Ah, si unajua unaamua tu mtu. Unaangalia vijana pia wanafanya nini, sio lazima kila siku uonekane wewe, sio? Unaacha kidogo gap, afu ukirudi unarudi vingine. Yeah, unaangalia na mziki unavyokwenda, sio kila siku uonekane mtu anakuchoka. Sasa kama hivi mtu unaona kama hivi nimekuja, mtu anakwambia bwana tunakuona adimu sana kama vitu kama hivyo kwenye kama show kama hizi za Miss Tanzania, yeah. Vitu kama hivyo.
Niliona kwenye cover ya Nipepee kama sijakosea ya Mbosso ulipita sana mpaka mwenyewe akakubali kwa sababu jamaa ni hatari. Labda tutarajie
Ni nadekezwa.
yanadekezwa.
Ilikuwa nadekezwa, yeah.
Ilikuwaje labda kwa nini ukaamua kufanya kitu kama kile kwa msanii ambaye ni mdogo kabisa, yani kwa sababu hana hata miaka 3 kwenye game hivi, lakini ukaamua kufanya vile?
Ah, well, unajua wengi, mimi ni mwanamuziki na napenda muziki mzuri. So unavyoona mtu anavyofanya kitu kizuri lazima ni support. Nadhani miaka nyuma kwa sababu kutokana na social media zilikuwa hamna, right? So miaka nyuma vile vile nilikuwa natamani kufanya ngoma za watu wengine pia. Nifanye covers, lakini sasa unaposti wapi? Unamuonyesha nani? So ilikuwa ni TV stations ilikuwa ni chache, alafu uweze kufanya cover ukapeleka TV, unaona? So sasa hivi naona mitandao imesupport na naangalia mtu ambaye anafanya, na vile vile sio kama mdogo au si unaangalia mziki wa mtu unavyofanya. Hamna, nadhani hamna mtu msanii mkubwa aliyofanya kwa msanii mdogo yote, au sio? So mimi nafanya naangalia na mtu ninavyokwenda, sio? Na music is everything, yeah. Melodies.
Okay.
Yeah.
Zile melody za ile beats na melody za nyimbo za Raisi ukapita sana pale, tutarajie labda kusikia kutoka kwako.
Ah, well, kuna ngoma nyingi tu. Safari hii kama tumeachia wimbo wetu wa For You na mtoto wangu hapa anaitwa Papati.
Papati.
Papati, yeah. So huu wimbo uko tofauti kidogo, sio bhangra, ni urban type beat, ni clubbing, naona uko tofauti, lakini vile vile nataka nimuingize kwamba njia nyingine vile vile, si unajua vijana. So kwa sababu anapambana na vijana wenzake vile vile. So unamuingiza style hiyo, alafu tamrudisha kwenye bhangra zangu pia, na mimi baba kama baba nitafanya bhangra kama kawaida, zipo. Yeah.
Ukiona production ya Bongo Flava kwa sasa hivi, unadhani kuna mapungufu mengi? Yaani tumehama sana kuwafuata wenzetu wa Nigeria kwa mtazamo wako?
Ah, watu zaidi mia 7 nadhani wanaangalia trending, mziki gani unao trend unapoelekea. Ukisema labda tunaacha Bongo Flava, Bongo Flava ipo. Wengine wanaimba kabisa Bongo Flava, unaona? Na wengine wanakuwa kama mimi huu wimbo wa For You, tuseme ni urban type, na ni kizunguzungu zaidi, au sio? Umekaa kizunguzungu zaidi, lakini yupo katika Bongo Flava. Unaona, lakini tuna style zetu zile za Bongo Bhangra zipo, na Bongo Flava pia tuseme upo. Tunachoangalia trending mzee sasa hivi, kitu watu wanaangalia wanapoona upepo unapoenda ndo wanapoenda zaidi. Yeah, lakini nasema vitu kama hivyo, kama kujadili mambo ya Bongo Flava ni vizuri. Ma producers wengi, watu wakae, wana muziki, waimbaji, tukae tujadiliane tunafanyaje muziki wetu utambulike kama wa Tanzania kabisa. That's the main thing, yeah.
Okay. Ukiangalia hawa vijana kwa sasa hivi, labda ni msanii gani ambaye ukimwangalia anakuvutia sana ambaye ni mpya?
Wasanii ni wengi. Wasanii wako ni wengi na wanaimba ni wengi.
Wapya?
Wapya wako wengi, yani kuna unajua wako wengine mimi nasikia ambao hawajulikani kabisa, unaona? Yeah, hawajulikani kabisa, yeah. Lakini wako ni wengi sana. Nikiwataja ni wengi sana mzee. Yeah.
Akili, wewe watu wengi wanachukua kwamba hauchanganyi sana na maproducer wapya, kwamba wewe unabaki kama walivyo akina P Funk, kwamba haujichanganyi sana na maproducer wapya wapya ili kuweza kuongeza labda au aidha kuboresha kwenye kazi hii. Unachukuaje comment kama hii?
Ah, mimi wanajichanganya mbona? Ma producers, tuseme ma producers wengi ambao hapa Bongo hapa, wao wanakuja kwangu wengi sana, wapya kibao.
Wapya kama nani?
Yaani ni wengi, ni wengi, wapya ni wengi sana bro.
Wanachukua maujuzi.
Wanachukua wanakuja wanakuuliza bro hivi nini. So mimi mara nyingi nakaa kuwa support, kuwaonyesha njia jinsi ya kufanya kazi. Wengi unajua ma producer upcoming wengi wanafeli wapi kwenye mixing mastering. So wanapokuja mimi wanataka labda vocals kuzimold vipi na mambo kama hayo. So naonyesha jinsi ya kubalance na nini, unaona.
Sema sometime nachoka mimi mwenyewe kwa sababu ni wengi, inabidi unaangalia time yenyewe inavyokuruhusu. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki, huwa napiga live shows na nini, nikirudi huku nakuwa na sessions zingine studios, so inategemea nikiona wakati naonyesha njia.
Shukrani sana.
Asante.